Kile ambacho Mungu anasema na mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Lengo ni kutaka kila mmoja ajue namna gani Mungu amewaokoa wanadamu. Ushuhuda unakubalika mahali pote. Mtu kushuhudia kule Mungu alikomtoa. Niliwahi kuzungumza nikasema mimi niliwahi kuiba mbuzi. Niliwahi kuiba mbuzi. Niliwahi kuvuta bange. Kwa ushuhuda huu polisi hawezi kuja kunikamata eti kwa sababu nimeshuhudia niliwahi kuvuta nini? Bange, hawezi kunikamata. Kwa ushuhuda anaruhusiwa kusema mtu aliyekwisha kutoka katika tatizo, anashuhudia watu wengine wasidumbukie ndani ya tatizo hilo. Bwana asifiwe. Ninawangoja ninyi mnaotembea mkae mtulie, isiwe vurugu. Tulishawaambia mkae mtulie ili tuanze kazi mara moja. Hatuhitaji vurugu vurugu, kaa utulie, twende tukasikie ushuhuda wa mtumishi wa Mungu aliyekuwa shehe katika imani ya dini ya Kiislamu. Sasa leo hii ameokoka na kumpa Yesu maisha yake kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Makofi hewani. Asante sana. Shamiri, nisiwe na mengi ya kusema. Karibu sana na Mungu akubariki. Makofi kwake Shamiri. Barikiwe sana. Amina sana. Karibu sana.
Wangapi tumebarikiwa asubuhi ya leo? Ninayo furaha kwa maana Yesu ameniokoa na ninakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Ndugu zangu, ninataka kuzungumza dunia nzima inisikie, kwa maana Biblia inasema wenye masikio wasikie na wenye kuona waone. Haleluya. Nimesimama hapa, nilikuwa nikiitwa Sheikh Amir. Sheikh Amir ninatokea katika dini ya Kiislamu na familia ya Kiislamu kwa baba na mama. Kabila yangu ni Muha kwa baba na mama, na ninatokea nchi ya Tanzania katika mkoa wa Kigoma Ujiji. Katika familia yetu tumezaliwa tuko 9. Kakaangu wa kwanza alikuwa ni barozi katika nchi ya Saudi Arabia, lakini kakaangu wa pili yeye ni katibu katika Baraza Kuu la Kiislamu Tanzania. Ni mratibu anayeratibu uinjilisti wa dini ya Kiislamu, akieneza Uislamu Tanzania na sehemu mbalimbali, akitoa misaada kusaidia Waislamu na hata Wakristo kuingiza katika dini ya Kiislamu. Nasema katika jina la Yesu Kristo hai, nilipomjua Yesu nilisema kila atakapokanyaga mimi nitahubiri kurejesha zile roho. Na hivi ninavyosimama hapa nimeokoka. Lakini wokovu nimeupataje? Inawezekana wewe Mkristo unanisikia, uwe ndani ya nchi ya Tanzania, uwe katika mkoa wa ndani ya Tanzania, uwe ni nchi ya Rwanda, au uwe ni nchi ya Burundi, au iwe ni nchi ya Zimbabwe, Mozambiki, au nchi ya bara la Asia, Marekani, unanisikia, uwe ni nchi ya bara la Ulaya, unanisikia, uwe katika nchi ya bara lolote, nataka usikie habari hii ambayo Mungu amenipa neema ya kusema na wewe mchana wa leo juu ya habari nilivyokutana na Yesu Kristo aliye hai na mambo mazito ambayo nataka niachilie, ambayo utakwenda kujua, ambayo ndio siri kubwa ambayo imekamata watu wengi na kuharibu maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, leo Bwana atakwenda kufungua, kwa maana ninakwenda kuachilia vitu ambavyo vimeleta mateso kwenye dunia hii, ambavyo nitavisema baada ya kuokolewa hivi leo. Sema amen. Ninataka niombe pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa mbingu na nchi, wewe ni Mungu unastahili kuabudiwa, unastahili sifa, unastahili heshima. Asubuhi ya leo, mchana wa leo, tumekuimbia, tumekusifu pamoja na wachungaji wetu. Tunasema asante Bwana Yesu.
Asante kwa kuja na kumwaga damu yako msalabani. Asante kwa sababu ulipokuja duniani wako watu maelfu kwa maelfu walikuona wakasema hakika wewe ni mtakatifu, mtakatifu. Lakini leo hadi umerudi mbinguni baada ya kifo na ufufuo, wako watu ambao hawajakujua ya kwamba wewe ndiye utakaye hukumu dunia na kuwahukumu dunia duniani na mbinguni. Baba, ninaomba kila anayesikia ushuhuda huu, kila anayekwenda kusikia vita vya kiroho, Mungu ukayafungue maisha yake, ukauandae moyo wake, kwa maana hakuna anayependa kuishi maisha ya kifo, hakuna anayependa kuishi maisha yaliyoharibiwa. Lakini tunapokutazama Yesu Kristo msalabani, tunaona ukombozi, tunaona uzuri wako, tunaona damu yako ikibubujika kwa ajili ya ondoleo la dhambi ya ulimwengu mzima. Nami ninaikiri damu hiyo ya kwamba imemwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi zangu, na ndio maana Mungu, ninasimama Yesu Kristo kushuhudia matendo yako makuu kwa dunia nzima, watu wapate kujua hakika wewe ndiye Bwana na Mwokozi katika maisha ya kila mmoja wetu. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru, wote tuseme amen. Basi tushangilie kwa makofi. Ndugu zangu, bila kupoteza muda, nina vitu viwili ambavyo nataka niviseme kwa muda mchache. Cha kwanza, nitazungumza kipande kidogo jinsi nilivyokutana na Yesu nikaokoka. Lakini kipande kingine nitaachilia mafundisho kukuelewesha wewe mpendwa juu ya habari ya vita vya kiroho. Hebu nisema vita vya kiroho. Wengi wamekuwa kiuawa wanasema ni Mungu, na wengine wamekuwa wakikosa mavazi wanasema ni Mungu amepanga, na wengine wameshindwa kuoa kwa sababu ya uchumi wanafikiri ni mipango ya Mungu, na wengine wamechelewa kuolewa wanafikiri ni mipango ya Mungu. Lakini nataka nikwambie, kwa kuwa Yesu aliniokoa, hakuna hata mmoja, hakuna mahali popote katika Biblia Mungu anasema anatuwazia mabaya. Yeye anasema anatuwazia yaliyo mema. Bwana asifiwe sana. Kwa kuwa Sheikh Amiri nimetokea kwenye dini ya Kiislamu, kabla sijaokoka nilikuwaje? Ndugu zangu kanisa, nilikuwa na umri wa miaka 10 nikiwa katika mkoa wa Kigoma Ujiji. Wazazi wangu walipenda nipelekwe kwenye chuo cha Kiislamu kilichokuwa kinaitwa Al-Ghazali Al-Muslim, chuo ambacho kiliaminika ndani ya mkoa wa Kigoma na kiko chini ya shehe wa mkoa aliyekuwa anaitwa Khalfan Kiumbe. Ninapomtamka alishafariki. Ndani ya mkoa wa Kigoma, vijana wote wa Kiislamu wakishapata mafunzo vijijini wanakwenda kumalizia masomo yao katika hicho chuo kinachoitwa Ghazali Muslim. Chuo hicho kimebeba Waislamu wengi na kuwapa mafunzo mengi ya Kiislamu. Sasa wazazi wangu walipenda niingizwe kwenye hicho chuo ili niweze kupata elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, elimu ambayo waliamini ingeweza kunisaidia mimi Sheikh Amiri na kuniongoza kuingia katika pepo, ambapo kwa Kiarabu tunasema ila aljanna, yani katika mbingu. Sasa wazazi wangu waliponipa kwenye kile chuo, nilianza kujifunza masomo ya Kiislamu kwa spidi, kwa sababu nilikuwa na bidii. Na katika vitabu vya fiqh kwenye Uislamu kisoma wanasema talabul ilma farida la kulli muslim wa muslimati. Wanasema lazima mtu jifunze kutafuta elimu kwa bidii ya Allah. Leo ninatafuta bidii ya Yesu Kristo aliye hai. Sema amen. Bidii niliyokuwa nayo kule, baada ya kuokoka nimejigundua nimetupa patupu. Baada ya uokovu nimeanza upya. Na ndio maana nasema kwa jina la Yesu. Kuna kitu nataka kujua, ilikuwa ni nini pale chuoni? Nilipokuwa nimejiunga kwenye kile chuo chenye wanafunzi zaidi ya 600, shehe wangu alianza kutufundisha darasani kusoma Qur'ani kwa kutumia sauti nzuri sana. Yaani unasoma yale maneno ya Qur'ani kwa mashairi mazuri na kwa sauti nzuri. Sasa mimi nilikuwa miongoni mwa wanafunzi waliokuwa wanasoma sauti nzuri kwenye kile chuo. Shehe wangu akaniita siku moja akaniambia, Amir, taal ila albaiti ana indi almuhadathatu.
Ananiambia, Sheikh Amir, njoo nyumbani kwangu, ana indi limuhadathatuhu, mimi na mazungumzo na wewe. Sikujua shehe wangu alichokuwa ameniitia. Unajua ukiitwa na shehe wako ni mwalimu wako chuoni, unaona ni heshima. Sheikh Amiri nikafunga safari kwenda nyumbani kwa shehe wangu. Ndani ya wanafunzi 600 ameniita mimi, sijui anachoniitia. Nilipofika nyumbani kwake alitabasamu akasema, Sheikh Amiri umekuja? Nikasema na, nimeitika ulivyoniita. Akasema, Sheikh Amiri, nimekupenda sana. Umekuwa miongoni mwa wanafunzi wanaojifunza elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na umesoma Qur'ani kwa sauti nzuri sana. Tena akaniambia kwa Kiarabu, wa anta hal yaqra'u al-Qur'an al-jamil, wewe unasoma Qur'ani kwa sauti nzuri sana. Mimi nimekupenda na kwa jinsi hiyo nataka nikufundishe elimu itakayokusaidia katika maisha yako. Sasa sikujua ni elimu gani. Huyu shehe wangu alikuwa anaitwa Omar, anataka kunifundisha elimu gani? Akaniambia kabla hajanifundisha hiyo elimu, alinitaka nikae, akanipa masharti, akasema la antakallama umiha wala antakallama abiha. Yaani anasema usizungumze na baba yako wala usizungumze na mama yako. Wala antakallama al-ikhwaniha, kuhusu habari hii nitakayokufundisha usimwambie ndugu yako yoyote. Alikuwa akiniambia kwa lugha ya Kiarabu. Nikashtuka. Nikamuuliza ni elimu gani hii ambayo hutaki, yani ni kitu gani kikanishtua? Akasema wa hadha huwa al-ilm al-falaqi. Akaniambia hii ni elimu al-falaqi. Sasa elimu al-falaqi ni nini? Elimu al-falaki maana yake ni elimu yenye uhusiano na majini. Yaani kumbe alikuwa shehe wangu ananiandaa kunifundisha aina za majini. Ananifundisha kujua aina za majini mbalimbali, yanakula chakula gani, yanavaa mavazi gani, na yakitaka kumwingia mtu kuharibu maisha yake yanatumia njia gani. Yashinde kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Leo Sheikh Amiri nimeokoka, lazima niseme. Wale wenye neema ya kusikia wasikie dunia nzima. Alipoanza kunifundisha akaniambia, Sheikh Amiri, ulishawahi kuona jini live? Nikamwambia hapana. Akatabasamu shehe wangu akisema majini yana tabia ya kuonekana sura ya binadamu na kutokuonekana. Sasa ndipo alipoanza kunifundisha. Kuna jini wa kwanza anitajia, anaitwa Sharifu. Huyu ni jini ambaye anaaminika. Yaani ukisoma Qur'ani kile kijini kinafurahi. Na ninaposhuhudia habari hizi, kabla sijaendelea mbele, tumekuwa tukitafasiriwa vibaya na hao Waislamu ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Mtu akitoka kwenye Uislamu akashuhudia habari ya majini, Waislamu huwa wanajichanganya. Wengine wanasema ninatukana dini ya Kiislamu, wengine wanasema ninakashifu dini ya Kiislamu. Sikia, kabla sijaenda mbele, katika sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kifungu cha 19 ibara ya 19 uhuru wa kuabudu kinasema mtu yoyote ana haki ya kuabudu imani yoyote, hata ukiabudu jiwe, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haitaingilia, ili mradi usivunje sheria za nchi. Akitokea mtu anakufuatilia kwa nini umeabudu huo mti au kuenda kanisani kutoka Uislamu, huyo anavunja sheria za nchi, anakulazimisha uabudu anachokitaka. Na ndio maana Sheikh Amiri, nilipomkiri Yesu Kristo, ninasema Yesu ni Bwana katika maisha yangu, katika jina la Yesu. Maana nimeokoka kwa muujiza na nitaishi kwa muujiza, na ninamwamini Yesu Kristo ndiye Bwana na Mwokozi kwenye maisha yangu. Ukisoma kwenye Mathayo sura ya 10 mstari wa 28, maandiko yanasema, Yesu anasema msiogope wale wauao mwili wasiweze kuwa na roho, bali mwogopeni yule aliyekuumba. Amen. Kwa ninaposhuhudia ushuhuda wa namna hii, huwa kuna baadhi ya Waislamu wenye mapenzi mema wanasikiliza vizuri, na najua wewe Muislamu unanisikia.
Unaniona live. Sisimami kuitangazia dunia kukashifu dini ya Kiislamu. Mimi namuinua Yesu Kristo aliyeniokoa. Sema amen. Huyo ndiye namtaja. Na yeye ndiye anayesema nikikuokoa, Sheikh Amiri, shuhudia matendo makuu nilivyokuokoa. Amen. Wapo Waislamu ambao wanasema tunawatukana, tunawakashifu. Hii sio kashifa. Huyo Muislamu kama haunielewi, unanisikia, unaniona, kaujifunze Kiswahili kwenye kamsa ya Kiswahili cha Tanzania, ujifunze nini maana ya kashifa. Bwana sifiwe. Na hapa ninashuhudia, na ushuhuda ni kuelezea maisha yako, jinsi ulivyoishi na jinsi ambavyo umeokolewa. Hauzungumzii dini ya mtu. Na leo hapa sizungumzii dini ya mtu, namzungumzia Yesu Kristo aliyeniokoa kutoka kwenye dini ya Kiislamu niliyokuwa nayo. Bwana sifiwe sana. Shehe wangu akanifundisha jini inaitwa Sharifu. Jini Sharifu ni jini yako zaidi ya 10,000, lakini kuna mfalme wao. Mungu ayalani kwa jina la Yesu. Huyu jini anakaa baharini. Yanapotaka kumwingia mtu huwa yanatumia kumtegeshea mtu vitu anavyovipendelea huyo mtu. Kwa watoto wa kike huwa wanakamatwa kwenye cheni. Inaweza karusha cheni, ukaogota, ukavaa, kumbe ni lenyewe limeleta. Unavaa matatizo. Mwisho wa siku yanakubeba katika ulimwengu wa roho. Na unaolewa na jini bila kujua. Shehe wangu akanifundisha jini Sharifu na akaniambia linapomwingia mtu, dalili za huyo mtu anakuwa ni mtu mwenye kuumwa kichwa mara kwa mara. Na akilala usingizini yanamchukua katika ulimwengu wa roho, anakuwa anaonyeshwa kule makaburini na baharini anakoishi. Majini hawa hupenda damu za watu na huleta mateso kwa watu, na hupenda mambo ya uganga, yanataka matibabu. Mungu yalani kwa jina la Yesu. Akanifundisha jini mwingine anaitwa Subiani. Subiani ni kundi kubwa la majini na lenyewe lina mfalme wao. Mungu yalani kwa jina la Yesu. Haya yanafanya kazi ya kusababisha ajali kwenye ardhi Mungu aliyotupa, mapanda njia na sehemu za chooni. Watu wengi wamekufa sana, lakini hawajui kinachowapulizia. Akanifundisha jini mwingine anaitwa Lutufi. Lutufi ni majini mengi yanayoshughulika na watoto walioko shuleni. Yenyewe yanahusika kuharibu maisha ya watoto, kuwachanganya akili, kuchukua fahamu zao na vipawa. Sasa alipoendelea kunifundisha aina ya majini ya namna hiyo, ndipo nilipotimiza, nilikuwa nimebakisha miezi miwili kumaliza chuo cha Kiislamu mahali pale. Shehe wangu akaniita akasema, Amir, taal ila albayt, njoo nyumbani, biannaka ana indi limuhadathatu, kwa sababu mimi na mazungumzo na wewe tena. Nilipoenda nyumbani kwake akanifundisha, akaniandaa, akasema ninataka nikupe interview kwa muda niliokufundisha kujua aina mbalimbali za majini. Kwa sababu umebakisha miezi miwili kumaliza chuo cha Kiislamu hapa, ninataka twende mimi na wewe baharini siku ya Jumatatu. Kwa Kiarabu anaita yaumul ithnaini sabahatul mubakkir. Yaani ananiambia siku ya Jumatatu tujiandae twende naye ziwani, Ziwa Tanganyika, katika mkoa wa Kigoma Ujiji. Lengo lake alikuwa anataka nikutanishe na jini ambalo lilikuwa linajiita Malkia wa Ziwa Tanganyika. Mungu amlani kwa jina la Yesu. Na akaniambia, Shamiri, Ijumatatu utajiandaa, utachukua kitezo na ubani. Na akaniambia nichukue mavazi ya kanzu nivae siku ambapo nitakuwa tunakwenda ziwani, niende navyo. Halafu nichukue na kitabu kidogo kinaitwa Wasilati Shafi. Waislamu wanakijua hicho kitabu. Akataka ndio niende nacho kwenda kusoma sasa, kumuita huyo jini sharifu wa baharini akitokea. Akaniambia kama utaliita likatokea live. Akaahidi kwamba nitapewa zawadi. Sikujua ni zawadi gani. Na akaniambia amepeleka vijana wengi sana kwenda kuwapa interview kusoma mashairi mazuri ya Kiarabu, kumuita huyo jini aliyekuwa anajiita Malkia wa Ziwa Tanganyika, yani ndio linalomiliki Ziwa Tanganyika. Ajali zinazoonekana baharini Ziwa Tanganyika ndani ya nchi ya Tanzania ni hapo, ni hilo jini la nyoka linalojiita Malkia linaloishi baharini. Akaniambia kama utasoma vizuri likatokea, litakuja na zawadi utakaopewa. Nilishtuka kidogo kwa sababu maisha yangu nilikuwa sijawahi kuona jini.
Mungu yalani kwa jina la Yesu. Sikia, jini hawezi kumpa mwanadamu zawadi. Biblia inasema kazi ya jini ni kuchinja na kuharibu. Lakini mimi nilipokuwa kwenye imani ya Kiislamu ninafundishwa na shehe wangu kwamba niamini jini kwamba ni ndugu yangu. Alo? Alo? Jini haiwezi kuwa rafiki. Tena kuna aya ndani ya Qur'an inasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba Mwenyezi Mungu huyo Allah hakuumba binadamu na majini ili wote wafanye ibada pamoja. I said, sikia, mimi siamini, nazungumza dunia nzima nisikie, siwezi kuabudu pamoja na pepo. Jini ni nyoka. Bwana asifiwe. Siku ya Jumatatu ilipofika, yaumul ithnaini sabahati mubakar, Shamili na yule shehe wangu Omar akanichukua siku ya alfajiri saa 11 alfajiri, nikiwa nimebakisha miezi miwili kumaliza chuo cha Kiislamu ndani ya mkoa wa Kigoma. Akanichukua kwa siri, tunakwenda alfajiri kwenye giza pembeni mwa ziwa Tanganyika, ufukoni mwa ziwa Tanganyika. Akanipa vitabu, akaniambia nisome. Wakati alipokuwa ananiambia nisome, nikaanza kusoma kile kitabu alichokuwa amenipatia. Akasema, Shamili, unahitaji kusoma huyu jini aweze kutokea. Na wakati ananiambia nilikuwa na wasiwasi kwa sababu nilimuuliza huyo jini naye kwenda kumuita anayejiita Malkia wa Ziwa Tanganyika anakuja namna gani? Atakuja kwa sura gani? Haleluya. Haleluya. Anakuja kwa sura gani? Shehe wangu alinijibu akasema, sijui, linaweza likaja kwa sura ya nyoka au likaja kwa sura ya kibinadamu, kwa sababu majini yana tabia ya kujibadilisha sura. Yanaweza kuwa na sura ukaona vyura lakini ni jini. Unaweza ukaona unaona vidudu vinapita lakini ni jini. Na sasa hivi yameongeza spidi ya kujibadilisha kwenye vyura, mijusi, kenge, nyoka. Unaweza ukaona unaona nyumbani kwako mijusi ni mingi lakini ni mapepo hayo. Kwa sababu sasa hivi yanakemewa sana makanisani. Kwa hiyo yanatoka kwenye mili ya watu, sasa hivi yanaingia kwenye nyumba za watu kutumia mili ya mijusi. Paka, mbwa. Watu wanaishi na mijusi tumboni. Unasikia tumbo linauma, kumbe ndani kuna pepo. Nitasema kwa jina la Yesu. Nivumilie tu kidogo, sina muda mrefu. Kilichokuja kutokea kule ziwani, kuna mtu anasema ilikuwaje? Nilipopewa sasa kile kitabu kinachoitwa Wasila Tisha, nikakabidhiwa. Sasa nilipotaka kusoma akasema, usisome kwanza, chukua udhu kidogo utawadhe. Udhu maana yake ni ule usafi, yani kunawa mara tatu mkononi, mkono wa kulia na kushoto, na kwenye miguu na kwenye utosi na kwenye masikio, ambapo ndio wanaita kutawadha. Nikachukua ule udhu hapa, nakimbilia saa 11:30 alfajiri. Niliyokuwa nimepewa ilikuwa kwamba huwezi ukasoma mpaka kwanza uchukue ule udhu, na kabla hapajakucha niwe nimemaliza kusoma, kwa sababu pakishapambazuka huyu jini hawezi kutokea. Mungu amlani kwa jina la Yesu. Siache kumlani. Nikachukua kile kitabu nikaanza kusoma.
Baada sasa Shamili kuchukua ule udhu, na nimevaa kanzu yangu na kilemba, ninaangalia ziwa Tanganyika. Wakati huo sijamjua Yesu Kristo ali hai, na Wakristo walikuwepo wakimwabudu Mungu. Sisi Waislamu, mimi nilikuwa kwenye Uislamu, tukisema hawa ni makafiri, haulai huwa alkafiruna. Tangu lini Mkristo akawa kafiri? Kafiri ni neno la Kiarabu, kwa Kiswahili ni watu wanaopinga habari za Mungu. Sasa sisi ndiye ambaye wenye Mungu. Hata Qur'ani niliyokuwa nayo inasema hivyo kwamba Wakristo ndio wacha Mungu.
Na hiyo kwenye kifungo cha sura ya 5 ndani ya Qur'ani aya ya 85, 5:85 Qur'an inasema wacha Mungu, Wakristo ndio wacha Mungu. Sasa huwezi kuwa mcha Mungu huna Mungu wa kweli. Bwana asifiwe sana. Nilipoanza kusoma Bismillahi wadil badila Wala abadna khairan shaqina. Sasa shehe wangu alikuwa anaitika jala jala, wakati tumewasha ubani, kitezo kimewashwa, moshi unapanda. Sasa ndio nimepewa vitabu nisome kuhakikisha yule jini wa Ziwa Tanganyika anatokea. Ilikuwa ni kazi ngumu sana habari hii kuieleza. Yule jini akawa hajatokea. Shehe wangu akisema, Amil, wa anta hal yaqra'u al-Qur'an al-jamil, hakika unasoma vizuri Qur'an, lakini kwa sauti hiyo jini hawezi kutokea. Nilianza kurejea tena kufanya marudio tena. Sasa niliporudia safari hii ni ya tatu, nikasoma nikasema, qul uhiya ilaya annahu istama'a nafarun minal jinu faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bi walan nushrika bi rabbina ahada. Wakati nilipofika walan nushrika bi rabbina ahada, ghafla akatokea yule jini aliyokuwa anaitwa Jini Sharifu, sasa kutoka katika ziwa Tanganyika. Yule jini alipotokea, shehe wangu alimuona, ndiye alikuwa mtu wa kwanza kumuona akitembea juu ya bahari. Wakati huo ilikuwa ni saa 11 alfajiri, ambapo ilikuwa ni wakati wa giza kabisa. Shehe wangu ghafla ananiambia, Shamiri, unaweza kuona rafiki yetu anakuja jini Sharifu akitembea juu ya bahari. Mpendwa unayonisikiliza, jini haliwezi kuwa rafiki wa mwanadamu. Jini ni malaika waliomwasi Mungu. Kazi ya jini ni kuchinja na kuharibu na kunywa damu za watu. Na ndio maana sisi, mimi nilikuwa katika Uislamu, hii siri ya kujua jini linachinja linaharibu nilikuwa sijui. Nimekuja kuijua baada ya kukutana na Yesu Kristo aliye hai, akaniokoa, akayabadilisha maisha yangu. Na leo ninasema Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninajua mpendwa, unapoendelea kubarikiwa na unaendelea kunisikiliza, nataka niendelee kueleza habari hii. Ilikuwa ni habari ya kusikitisha kabisa. Yule jini nilivyomuona, kile kitendo cha kumuona yule jini anatembea juu ya bahari, Sheikh Amiri nilitaka kukimbia nikiwa nimevaa na ile kanzu yangu. Shehe wangu akanishika kanzu akasema, Amir, aina tadhhaban, unakwenda wapi? Usikimbie, huyu ni jini rafiki yetu amekuja. Kwani nimeleta vijana wengi ziwani kuja kusoma na nikawapa interview kuhakikisha kwamba wanaweza kusoma vitabu vyao mashairi mazuri, kumuita huyu jini malkia wa Ziwa Tanganyika anayemiliki Ziwa Tanganyika aweze kutokea na kuwaletea zawadi. Walikuwa wanaferi, wanashindwa. Lakini leo wewe Sheikh Amir umesoma kwa sauti nzuri, huyu jini malkia ametokea. Mungu amlani kwa jina la Yesu. Kila kijini kiliponikaribia sasa, nikiwa na shehe wangu, tukawa sasa tuko watatu tayari katika lile Ziwa Tanganyika, tukiwa pale baharini. Mpendwa shehe wangu aliniambia kabisa, akanihusia nisiogope huyo jini. Na pia nakumbuka huyu jini alikuja kwa sura ya kibinadamu kama sisi wenyewe binadamu tulivyo. Tofauti yake ilikuwa ni kidogo sana. Jini mara nyingi linapojibadilisha katika sura ya kibinadamu huwa halifanani kama hivi tulivyo binadamu. Macho, cha kwanza macho, tunatofautiana macho. Macho yanasimama pembeni ya shafu hapa, na jicho lingine linakuwa hapa usawa wa shafu. Lakini pia mwili wake unakuwa ni mwili wa kutetemeka tetemeka, huwa halina uwezo wa kuwa na mwili uliotulia, linakuwa na hali ya kusisimka sisimka mara kwa mara. Lakini ishara nyingine ya tatu inayotofautisha huyu jini na binadamu, linakuwa halina uwezo wa kutazama sana, kwa sababu nimekuja kugundua baada ya kuokoka kwamba mwanadamu ameumbwa kwa namna ya kimungu, na kwa jinsi hiyo sura yako wewe mwanadamu unayemtazama ina utisho wa kimungu katika jina la Yesu. Na ndiyo maana mapepo au majini, kwa sababu ukisema pepo, jini, shetani ni timu moja, huwa haina uwezo wa kutazama mwanadamu ana kwa ana, face kwa face kwa muda mrefu, yanaona aibu. Na hii ndio nilikuwa kimetokea wakati ule jini ametokea. Kwanza kabisa alikuwa hawezi kunitazama, mtazama kidogo na inama chini hivi, kimtazama na inama chini kama vile kinaona aibu. Waarabu wanasema kana indaha Alhayau, yani kilikuwa kina aibu. Baadaye kile kijini kilinitolea salamu, kikaniambia assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ya Amil, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yani kile kijini kilipotokea baharini, kabla hakijajitambulisha kilinitolea assalamu alaikum, yani kinanipa salamu ambayo tulikuwa tunaitumia mimi nikiwa kwenye dini yangu ya Kiislamu. Nami nilitikia nikasema wa alaikum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kile kijini kilikuwa kimejipamba mavazi ya kanzu, kilikuwa kimevaa vitambaa kichwani, kofia nzuri, kanzu inayong'aa, kimekuja na tasbihi mkononi na fimbo ndogo mkononi. Kiliniambia kwa Kiarabu, kijitambulisha kasema, ana ismil jinul sharifu ana askunu ila albahari. Kikaniambia mimi ninaitwa jini sharifu, mimi nakaa baharini. Wa idha kana anta tahtaju li iqra alquran kamithli alyawm, kama utakuwa unahitaji soma Qur'ani kama leo. Kile kijini kikaniambia, kikaanza kuniuliza maswali sasa. Kana ya akhbiruka mualimuka, je, amekueleza habari zangu mwalimu wako? Nikakiambia naam. Kana ya akhbirini, kwamba alikuwa ananiambia habari zako kwamba kuna jini anaitwa Jini Sharifu, malkia wa ziwa Tanganyika. Kile kijini kafurahi, kawa kinasema zen zen zen. Kwa Kiarabu kingine kinasema taban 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 au taib taib, kwa maana ya kwamba kinasema sadakta sadakta, kwamba ninachokisema ni sahihi, kwamba lenyewe ndio lifalme la ziwa Tanganyika. Mpendwa unayenisikiliza, si rahisi sana habari hizi kuzipata, na ndio maana kutaka unaponisikiliza unisikiliza kwa makini sana. Katika imani yangu niliokuwa nayo ya Kiislamu, nilifundishwa kuyategemea majini kwamba yangeweza kuwa msaada kwenye maisha yangu. Lakini baada ya kuokoka hivi unavyoniona, nataka nikwambie kwamba jini ni nyoka, jini ni malaika waliomwasi Mungu, hayana nafasi katika ufalme wa Mungu, na yalitupwa duniani, tena yalishuka kwa hasira, na ndiyo maana yanafanya kazi ya kuwaingia watu na kuharibu maisha yao. Na hii siri Wakristo waliielewa mapema kwamba jini kazi yake ni kuchinja na kuharibu damu za wanadamu. Lakini mimi kwenye Uislamu, shehe wangu ananifundisha tena, anatoa na aya ndani ya Qur'an, anasema Amili, usiogope majini, majini ni viumbe wazuri. Hapo ninacheka kidogo. Jini haliwezi kuwa lizuri. Biblia inasema jini kazi yake ni kuua. Na ndiyo maana mpendo unayenisikiliza, najua nitakupa maandiko baadaye katika Biblia yanayothibitisha kwamba jini walikuwa ni malaika na jini kazi yake ni kuchinja na kuharibu damu za wanadamu. Lakini sisi na ndugu zangu nilioacha katika imani ya Kiislamu tumekuwa tukifundishwa katika Qur'an, na hasa mimi binafsi nimekuwa nikifundishwa na shehe wangu, anasema Amil, ananipa naye akasema usiogope majini kwa sababu Mwenyezi Mungu eti Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba binadamu na majini tufanye ibada pamoja. Tena akanipa na aya inasema wama khalaqtul jinna wal insu illa liya'budun. Anasema wama khalaqtul jinna wal insu illa liya'budun. Kwa Kiswahili maana yake Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuumba binadamu na majini isipokuwa yote yafanye ibada pamoja. Yesu wangu, huwezi kufanya ibada na lepepo ukawa salama. Na hapa napozungumza mambo haya sizungumzii dini ya mtu. Kama umefuatilia shuhuda zangu kwenye mtandao, nimekuwa nikisisitiza sana jambo hili kwamba sielezei dini ya mtu yoyote. Mimi namwelezea Yesu Kristo aliye hai, alivyoniokoa na akaniweka huru, kunitoa kwenye utawala wa haya mashetani ninayeyaongea. Na ninasema katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Mungu ayalani na kuyateketeza huko yaliko baharini.
Na wewe mpendwa, kama ulikuwa Muislamu unategemea jini, kataa kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Jini haliwezi kuwa msaada kwenye maisha yako, unakuwa mtumwa. Okoa maisha yako. Na ndio maana kuna Waislamu wenye mapenzi mema. Wapo Waislamu wenye mapenzi mema. Si kila Muislamu anaamini hili ni jini. Si kila Muislamu anayategemea majini yawe msaada kwenye maisha yake. Ni baadhi tu ya Waislamu ambao wamejitoa muhanga, wakakubaliana, wakaitii majini, wakayasikiliza na wakaamini kwamba yanaweza kuwa msaada kwenye maisha yao. Lakini wapo Waislamu wenye mapenzi mema ambao wanajua kabisa jini ni kiumbe kibaya, jini ni kiumbe kinachoharibu maisha ya wanadamu. Wapo Waislamu wenye mapenzi mema, na wapo Waislamu wanakataa kabisa kwenda kwa hao majini. Wapo Waislamu ambao hawako tayari kwenda kutabiriwa kwa hao majini. Kwa hiyo ninaposimama hapa sizungumzii dini ya Kiislamu kwamba wanasali na majini, maana kuna Waislamu mnaonisikiliza hapo mna tabia kumtafasiri mtu vibaya kwamba ninapozungumza ushuhuda huu jinsi shehe wangu alivyonikutanisha na mashetani. Wapo Waislamu ambao huwa wanasema astaghfirullah, unaona huyu kijana anatukashifu kwenye dini yetu ya Kiislamu. Wengine wanasema ametuambia tunasali na majini. Wengine wanasema ametukashifu, amesema sisi Waislamu tunaabudu majini. Naomba unielewe mpendo unayesikiliza. Ushuhuda huu najua unaenda dunia nzima. Sikiliza, siko hapa kwa ajili ya kuzungumza dini ya mtu. Mimi namhubiri Yesu Kristo aliye hai, na ninaeleza mambo haya ili dunia nzima ijue ukweli kwamba njia ya mwanadamu katika maisha yako ni Yesu Kristo peke yake. Shetani hana nafasi ya kuweza kukupa jibu la maisha. Na ndio maana mimi mwenyewe nilikuwa nimedanganywa nikaingizwa kwenye hayo majini. Ndio maana ninayazungumza. Na ninazungumza ushuhuda huu kwa lengo la kufichua utawala wa mashetani ili ujue majini yanavyochinja. Kwa sababu katika vita vya kiroho huwezi ukapambana na kitu ambacho ukijui wala ukioni. Kinatumia silaha gani? Kinaishi wapi? Kinakula chakula gani? Kinavaa mavazi gani? Kinatumia njia gani kukuingia kuharibu maisha yako wewe na watoto wako? Lakini unapogundua na ukaelewa, pale pale unapata na neema na maarifa ya jinsi ya kupigana na. Ubarikiwe sana unapoendelea kunisikiza mpendwa. Sasa narudi kwenye habari. Kile kijini kikaniambia kwamba mimi nakaa baharini na utakapokuwa unanihitaji utakuwa unasoma Qur'ani kama leo. Na kinaanza kuniuliza maswali kwamba je, mwalimu wako amekueleza habari zangu? Nikamwambia ndio. Kile kijini ndio kikaanza kunipa interview, kikataka sasa nisome majina 99 ya Allah tukiwa mimi na shehe wangu pale ziwani. Hapo sasa ilikuwa inaelekea saa 11 alfajiri, yani saa 11:30, pana inakimbia saa 12 ya alfajiri, kuna pambazuka. Na masharti nilikuwa nimepewa na shehe wangu ni kwamba interview nitakayopewa na kile kijini iwe ni ndani ya saa moja tu, sababu ikifika saa 1 alfajiri kile kijini kimalikia Ziwa Tanganyika, Mungu akilani kwa jina la Yesu, kitarudi baharini. Basi nilipewa mpendwa interview ya kusoma, nikapewa vitabu vile vile nilivyokuwa nimeenda navyo ziwani na shehe wangu, vitabu ambavyo vilikuwa inaitwa Wasilati Shafi. Waislamu baadhi wanakijua kitabu kinaitwa Wasilati Shafi, kitabu kilichochukua mashairi mazuri ya Kiarabu. Na pia nilikuwa na Qur'an. Sasa nikawasha na kitezo na ubani, kile kijini kikanipa interview, kikanitaka nisome majina 99 ya Allah. Nikaanza kusoma ya bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, ya Jabaru ya Rahman. Sasa shehe wangu anaitikia na kile kijini jala jala, ya Latifu ya Khabiru jala jala, ya Jabaru ya Karim jala jala, ya Sataru ya Rahman jala jala, ya Khabiru ya Rahman jala jala, ya Latifu ya Khabiru jala jala. Sasa wakati naendelea kusoma kile kijini nikafurahi. Baadaye kikanitaka tena nirudie tena kusoma kile kitabu kinachoitwa Wasilati Shafi ambacho nilikuwa nimeshatangulia kusoma mashairi wakati nakiita hicho kijini. Mungu akilani kwa jina la Yesu. Nikaanza tena kusoma Bismillah ilayhi wa bihil badina walau abadina ghayrahu shaqina yahbatu rabaha wa habbatina wa habadun Muhammadun hadina law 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 ma kuna wala baqina inna daunaka stajibu amina. Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasidin ya ghawthau walimshirikuna qad baghaw alaina idha aradu fitnatan abaina waqad tada'a jam'um alaina tabikil hadathirati launa faradduhum Allahu ma khasirina inna daunaka stajibu amina. Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasidin ya ghawthau. Pendwa, haya yalikuwa ni mashairi ambayo Shamili nilikuwa nikiyasoma katika Ziwa Tanganyika kabla sijamjua Yesu Kristo aliye hai. Na nilikuwa sivai suti hivi, nilikuwa navaa kanzu. Kile kijini kilipofurahia ile mashairi, ndipo kikanitaka sasa kinipe zawadi ambayo ilikuwa ametoka nayo Ziwa Tanganyika baharini. Zawadi ambayo sasa ndio shehe wangu anasema wameshindwa vijana wengi sana kuipata hiyo zawadi. Wameshindwa vijana wengi katika kile chuo cha Al-Ghazali Muslim, wamepelekwa ziwani kumuita huyo jini malkia wa Ziwa Tanganyika litokee kuja kuwapa hiyo zawadi ambao waliamini wakipewa na huyo jini malkia wa Ziwa Tanganyika wangeweza kufaidika nayo hiyo zawadi kwamba kwenye maisha yao. Shindo kwa jina la Yesu Kristo hai. Kile kijini sasa kikawa kimenipa zawadi. Mpendo unanisikiliza mahali popote ulipo, niliweza kuipokea ile zawadi ingawa moyo wangu ulikuwa na sita sita. Zawadi ile nilipoipokea, nilipokea, nitaka kumpokea mkono wa kushoto. Shehe wangu akanikataza, akanisema usipokee mkono wa kushoto, lazima upokee na mkono wa kulia, ambapo mkono wa kulia kwa Kiarabu wanasema aliyadaini liyumna, mkono wa kulia. Nilipopokea mkono wa kulia, sasa kile kijini kikanipa, kinatabasamu, kikasema, Amil, ana sa'atika alhadha alhidayatiha, ana sa'atika alhadha alhidayatiha. Kinaniambia Shamiri, ninakupa zawadi hii. Ana sa'atika alhadha alhidayatiha, mimi ninakupa zawadi hii ambayo itakusaidia kwenye maisha yako. Mpendwa, nilipojaribu kuipokea ile zawadi kwa mkono wa kulia, ndani ya kiganja changu cha mkono huu, ile ilikuwa ni kitu kama kile kijini kilitoa kitu kama lulu, ilikuwa chenye kilisema ni lulu. Lulu ilikuwa ni jiwe lenye ukubwa kama yai, lenye mng'ao kama glass. Kikaniambia hii ni zawadi itakayo kusaidia kwenye maisha yako, ipokee. Nilipoipokea ile zawadi, mpendwa, ilikuwa ni maajabu sana. Ile lulu, kitendo cha kuipokea kwenye mkono wangu wa kulia, kile kijini pale pale kikapiga hatua tatu kurudi nyuma, kikaanza na kuniaga nikiwa mimi na shehe wangu pale ziwani. Hapo sasa inakimbilia saa 12 alfajiri. Kikaniambia, Amil, idha arada Allah, idha arada Allah, idha arada Allah, idha arada Allah, ana saarji ila albahari. Kikaniambia mimi ninakwenda baharini, mimi ninarejea baharini. Shamil, idha arada Allah, idha arada Allah, tutaonana Mwenyezi Mungu akipenda, tutaonana Mwenyezi Mungu akipenda. Kile kijini kilipopiga hatua tatu kurudi nyuma, kilipotea ghafla. Nikabaki mimi na shehe wangu pale Ziwa Tanganyika. Shetani ashindwe kwa jina la Yesu Kristo hai. Napokuwa nashuhudia mambo haya huwa nasikia majonzi yananitoka, kwa sababu najua kuna watu wengi sana huwa wanaenda kwa waganga na kwa mashehe wenye majini majini kwenda wapate msaada. Na mimi nataka nikwambie kwamba jini haiwezi kuwa msaada kwako katika jina la Yesu. Jini ni nyoka. Nitakufichulia siri mbeleni kidogo. Mpendwa, unataka kujua kitu gani kiliendelea? Ile lulu baada ya kuwa nimebaki nayo mkononi sasa, kijasho kikanitoka. Nilipojaribu kuiweka kwenye mfuko wangu wa kanzu, wakati huo shehe wangu anasema umepokea zawadi nzuri Sheikh Amil. Ile lulu ilikaa ndani, haikuweza kutoka.
Ile lulu iliponing'ang'ania kwenye mkono wangu wa kulia, ikaanza, nikapiga kelele, nikamwambia shehe wangu, kwa nini zawadi hii niliyopewa na huyu jini haitoki kwenye mkono wa kulia? Shehe wangu akasema, Amil wa anta mjitahidi, kwa sababu wewe umesoma Qur'ani vizuri na huyu ni jini amekupa hiyo zawadi, jitahidi kwa sababu hiyo ni zawadi itakayokusaidia kwenye maisha yako, wala usiogope. Nikamwambia zawadi gani ambayo inapotea kwenye mkono wangu wa kulia? Zawadi gani hii inayopotea kwenye mkono wa kulia? Yaani kikaanza kuning'ang'ania kwenye mkono wangu huu wa kulia, sasa kimeng'ang'ania kama sumaku, napiga mkono namna hii kimeng'ang'ania, alafu kibaya zaidi kilianza kutoweka, kinaingia ndani. Kilipoanza kuingia ndani, kikasambaa ndani ya mwili mzima. Sasa nikawa nasikia maumivu kama mtu anayekatakata nyembe. Nililia sana kwa uchungu sana, nikagaagaa pale kwenye ule mchanga. Shehe wangu akaanza kunibembeleza akasema, Amil wa anta mjitahiduna, jitahidi, la usilie, la anta dhihaq, usilie, huyu ni zawadi umepewa na jini sharifu. Kile kitu kilipokuwa kinatembea mwili mzima, nikawa kama nakatakatwa na nyembe, na baadaye kile kitu kilikata. Sasa yale maumivu yakawa yamekata. Yale maumivu yalipokata, nikamuuliza shehe wangu, hapo yapata saa 1 sasa alfajiri wapendwa, na kile kijini kishaondoka. Nikamwambia shehe wangu, hii ilikuwa ni zawadi gani ambayo nimekabidhiwa? Kitu ambacho kinatembea kwenye mkono kinasambaa. Shehe wangu alinitazama akatabasamu akasema, Sheikh Amiri, hii ni majini 99 ambayo umekabidhiwa. Kwa utahitaji kujifunza kujua aina mbalimbali za majini, kwamba linakula chakula gani na mavazi gani, na kila jini linapotaka kumwingia mtu inatumia njia gani, na likitaka kuharibu maisha yake linamharibuje. Yesu wangu. Hapo ndipo huwa mimi nasema nitamtumikia Mungu wangu Yesu wangu mpaka atakaporudi. Yaani kumbe ile lulu haikuwa ni lulu ya kawaida, kumbe ilikuwa ni majini. Mpendo unayesikiliza, yalikuwa ni majini 99 ndiyo ambayo nimekabidhiwa, ndiyo ambayo nimekabidhiwa. Na saa ile ile mgongo wangu ulianza kuwa mzito. Shehe wangu akaniambia, habari hii usimwambie mtu yoyote. Anazungumza kwa Kiarabu, anasema la antakallama lighwaniha wala antakallama abiha wala antakallama umiha, usimwambie baba yako wala mama yako wala ndugu yako habari hii. Kwa hiyo ilikuwa ni habari ya siri, ilikuwa ni habari ya siri. Lakini leo ninasema kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, na nitasema kwa jina la Yesu Kristo aliye hai mpaka Yesu atakaporudi. Sintamfichia siri shetani, lazima nimvue nguo hadharani, watu wapate kujua kinachoharibu maisha yao ni haya mashetani. Ajali unazoziona barabarani, watu unakuta mwanamke hazai, unakuta binti amefungwa miaka mingi haolewi, unakuta kijana haowi, uchumi umebana. Wengine kila mwaka lazima, yani huo mkoa gari zianguke. Wengine kwenye nyumba zao wamejenga majumba mazuri, lakini kila wakilala kila mwaka lazima wafe wawili mmoja. Nitakwambia mbele, takupa hii siri, na utakapojua maisha yako yanaenda kufunguliwa kwa jina la Yesu. Na wewe ambaye unategemea haya mapepo, sasa unaponisikiliza, mwambie Yesu kusaidie, mwambie Yesu kusaidie, maana yeye ndiye aliyepewa mamlaka duniani na mbinguni ya kuvunja hizi kazi za ibilisi. Na sisi, mimi nikiwa kwenye Uislamu nilikuwa sijui. Ndio maana nasema sitarudi tena kwenye utumwa wa mapepo, kwenye utumwa wa mashetani, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu ameniweka huru. Yesu ameniweka huru. Yesu Kristo aliye hai ameniweka huru. Mpendwa, baada ya kuwa sasa nimetoka pale majini 99, shehe wangu aliniambia, Amili, tunarudi ziwani. Na tunaporudi huko ziwani, kutoka ziwani sasa kurejea nyumbani, akawa amenitaka sasa kwamba Siri mwenendo ni ule ule, nisimwambie mtu. Na akaniambia nisipite mahali popote, niende moja kwa moja mpaka chuoni, yani chuo cha madrasa nilipokuwa nasoma. Nikiingia darasani mchana ndipo nielekee nyumbani. Na alinisisitiza sana nisimwambie mtu. Lakini leo Yesu ameniokoa, niko huru, leo nasema kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ndugu yangu mpendwa, unapoendelea kunisikiliza, mambo haya yalikuwa mazito kweli. Ikafika hatua nimekwenda chuo cha Kiislamu pale, nimetoka ziwani, nimeingia darasani, mgongo wangu ukawa mzito sana. Nikamwambia shehe wangu, sasa mbona mgongo ni mzito? Shehe wangu akasema hapana, hao ni majini sasa, yani yamekaa kwenye mwili. Kumbe majini yanapokaa kwenye mwili wako, dalili ya kwanza utakuwa unasikia mwili unakuwa mzito na vitu vinatembea kwenye mwili. Ujue tayari kuna wageni wanakaa humo ndani yako, wamepanga wapangaji. Na unajua jini ni nyoka. Nitakwambia baadaye muda sio mrefu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wewe ambaye hujaokoka ukiitikia tutabarikiwa. Kilichokuja kutokea baada ya hapo, saa 6 mchana nilipofika nikawa nimerejea nyumbani, na baadaye nilikuwa nimebakisha miezi miwili kumaliza chuo cha Kiislamu mahali pale ndani ya mkoa wa Kigoma Ujiji, ili sasa niweze kupangiwa kwenda kuendelea na masomo ya Kiislamu katika mkoa mwingine. Mpendwa, natamani sana kuendelea na ushuhuda huu. Natamani sana kuendelea na habari hii mpaka kule nilikooa msichana kijini, mpaka nilivyokwenda kwenye mapango nikiwa chuo cha Kiislamu kule Tanga, mkoa wa Tanga, mpaka nilivyokwenda Misri ambako ndiko nilienda nikaenda nchi zingine za Arabuni kuchukua masomo yangu ya juu. Hayo yote ningeweza kueleza mpaka nilivyokutana na Yesu Kristo akaniokoa kwa muujiza, nikatwaliwa kwa siku mbili, Waislamu wakataka kunizika. Hayo yote ningeweza kueleza, lakini karudi kuwa hai, nishaingizwa kwenye sanda kabisa. Lakini kulingana na muda wangu ni mdogo, nataka tu niachilie neno moja ambalo nataka ulisikie. Nataka nifichue kazi za hawa mashetani kwanza. Ujue kila aina ya jini linafanya kazi gani kwenye maisha ya mwanadamu, na linamwingiaje mtu kwenye mwili wake, na linatumia njia gani, na jinsi gani watu wanavyofungwa maisha yao. Ninataka nikwambie kwa hapa sasa, nataka nikuingize kwenye ujumbe huu niliousema ambao unaitwa vita vya kiroho. Vita vya kiroho. Kama una kalamu na daftari chukua. Vita vya kiroho. Kama una daftari na kalamu chukua. Vita vya kiroho. Hebu sema vita vya kiroho. Vita vya kiroho, wapendwa, Mungu amenisukuma Roho Mtakatifu niseme vita vya kiroho vimekaaje kaje. Sasa napotaka kusema vita vya kiroho lazima ujue, unisikilize vizuri. Tunaposema vita, maana yake kwa Kiswahili neno vita kwa Kiswahili fasihi maana yake ni mapigano au ni magomvi au ni mapingano. Mapingano, mapingano au ugomvi wa makundi mawili. Ukisikia neno sehemu fulani kuna vita, maana yake kuna makundi mawili yanayopigana. Ima kundi moja life au lingine libaki, au moja life lingine libaki. Kwa hiyo hayo ndio tunaita sehemu fulani kuna vita. Ina maana ni makundi mawili yanayopingana. Lakini tunapotaka sasa kuangalia vita yetu sisi kama binadamu, tunapigana na nani kwenye hii dunia? Kabla tujaangalia tunapigana na nani, lazima tuangalie kwamba vita ilitokea wapi. Na tunaposema vita kwamba tunapigana na nani, tutaka kuenda kujifunza kujua tunapigana na nani, lazima ujue kwamba kuna aina mbalimbali ya vita. Kuna watu wamefungwa kwenye mavazi, yani hiyo ni vita yake, ana vita vya mavazi. Yani akivaa nguo Nzuri lazima augue, awe mgonjwa mahututi. Nasikiza vizuri mpendwa? Yaani akiwa anavaa nguo chafu anakuwa ni mzima. Siku akinunua nguo nzuri yoyote akavaa, awe ni msichana mrembo au ni kijana handsome boy au ni wazee wangu, utamuona na mgonjwa kabisa mahututi. Tafasiri yake nini? Ndani yako kuna roho inayokaa imetumwa kuja kukuzuia usivae. Yaani wewe mchafu tu. Hiyo ni vita. Hiyo ni moja katika moja ya vita. Unapigana na kitu usichokiona kinazuia, ukivaa mavazi unaugua. Hiyo ni vita. Aina nyingine ya vita ni swala la uchumi. Kuna mtu akipata pesa mshahara wake, yani kama hata umwa yeye, wataumwa watoto, mke wake au mtoto au mama yake mzazi atapigiwa simu, au baba yako yuko hoi, au itatokea ajali kwenye ukoo unaomhusu. Lengo ni nini? Zile fedha ulizozipokea ndugu mpendwa, ziende kwenye matibabu pale. Kwa hiyo zile roho zinakuwa zinamuingia huyo mtu kwenye hiyo familia yake kuharibu. Kama ni mtoto wako kanaumwa, kanakuwa kagonjwa, kanakuwa kahoi, halafu unachukua pesa zako zile zile kumepata mshahara leo, zinakwenda kutibisha mpaka zinakamuliwa zinaisha, halafu mtoto anakuwa mzima. Hiyo ni vita. Nikuulize, ni vita sio vita? Ni vita. Ndio, ni vita. Unanitazama na kuambia hiyo ni vita. Yaani wewe kile ukipokea mshahara matatizo, hela zinakwenda. Maanake yani mashetani yanakuwa yameingia humo kupangua mipango Mungu aliyokuwa amekusudia, au mipango yako ulikuwa umekusudia kufanya inaahirika, inabidi hela iende kumtibisha mamako mzazi. Sasa nitakwambia ni aina gani ya majini yanayofanya huo mchezo. Ndio huu mkao nataka na kuandaa ukae, unisikilize. Kuna mwingine na vita ya kwamba akipata mchumba huyu binti lazima yule kijana afe. Yaani kikaribia muda wa kutolewa mahari, yule kijana anapigwa ajali na kufa, uchumba unakufa. Hiyo ni vita. Hiyo ni madhabahu. Hiyo ni madhabahu imekaa, ni roho, na nitakutajia kinaitwa kinani na kinafanyaje. Mwingine na vita ya kukataliwa na watu tu. Ana sifa za elimu, amemaliza chuo kikuu, ana vyeti vizuri, lakini anapotaka kwenda kutafuta kazi, maskini ya Mungu, anakataliwa. Maana yake nini? Amevamiwa na jini linalomfanya uso wake wa huyu mtu akataliwe. Hiyo ni vita. Unahitaji kuishinda kwa jina la Yesu aliye hai. Na Yesu amekuja kuzivunja hizo kazi za ibilisi ili wanadamu tuwe huru. Mimi nashinda kuelewa kwa nini watu wanamkataa Yesu. Yesu ni mzuri. Hatumwamini Yesu tu ili twende mbinguni. Tunamwamini Yesu tupate baraka duniani, lakini na mbinguni tutoboe. Tuwe na uzima milele unaoanzia duniani na mbinguni, lakini pia tuishi maisha ya ushindi kwenye hii dunia. Kwa sababu hapa duniani tunaishi na majini ya kila aina. Na yako kama binadamu. Tena yenyewe nakuona wewe huyaoni. Unapigana na kitu ambacho ukioni, ni hatari. Bora upigane na kitu unachokiona. Maana ukipigana na mtu unayemuona akikupiga juu unakwepa, na wewe unachukua juu unamlenga, unapiga. Hawezi kuwa adui yuko Singida, wewe unaenda kupiga juu ya Arusha au unaenda kupiga Dar es Salaam. Sasa tumemwacha Singida. Lakini ukijua adui yuko Singida na amejificha kwenye kichaka fulani, utaelekeza silaha pale pale. Hata wanajeshi wanapoenda vitani, wanapotaka kupigana na adui, cha kwanza lazima, sio mimi sio mtaalamu sana, sio mwanajeshi, ila najaribu tu kuangalia wanavyofanya. Unaona kabisa wana darubini, wanatuma kabisa kuangalia kwanza adui yuko wapi, wanamtafuta adui. Wakishajua adui yuko sehemu fulani, ndipo sasa wanafanyaje? Wanaseti ile mizinga inayokwenda kupiga kule kule kwa adui alipo. Ikitua pale, na ile mizinga inaenda kwa mahesabu kwamba ni wako kilomita labda 60. Kwa hiyo wanaseti kile kimzinga kilomita 60. Kwa hiyo kikienda kinatua pale pale walipo, kinapasua pale, watu wanalipukiwa na kufa. Na sisi na Mungu, Mungu ametupa macho ya rohoni ya kutambua hizi roho, kwamba ili uweze kumshinda shetani, Hiyo roho inayokutesa unahitaji kukijua ni kijini gani, kinaitwa kinani, kinakaa wapi, na kimetumia njia gani, ili na wewe upate nafasi ya kukilipua, na kinakaa wapi. Na naposimama kusema ama shetani, kuna Wakristo wengine ambao huwa sio waelewa kabisa. Kwanza ni waoga wa kusikia habari za mashetani, kitu ambacho ni kosa kubwa kwenye ufalme wa Mungu. Tunaposhuhudia habari kama hizi, wengine wanasema unawafundisha watu mashetani. Wapo Wakristo wa design hiyo wanafikiria hivyo kwamba sasa kwa nini ameokoka anaanza kuzungumza mashetani, kwa nini sio asimhubiri Yesu? Sikia mpendwa, sikiliza we Mkristo, funguka. Hata Yesu sasa ukisema hivyo ukani challenge, una maana mimi nikae kimya nimsaidie kuficha siri shetani, jinsi anavyowachinja watoto wadogo wasiokuwa na hatia, jinsi anavyowachinja wamama, anavyowachinja watu kwenye ajali. Kwa hiyo nikae kimya tu nifiche mbinu anazotumia, kanisa liwe tu linaangamia? Siwezi kunyamaza, lazima nitoe siri za shetani. Na ukitaka kujua wa kwanza kutoa hizi siri ni Yesu. Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka, wa Yakobo ndiye wa kwanza kutoa siri za mashetani. Ndiye wa kwanza kuiambia dunia, jamani watoto wangu, nyie mnaoishi duniani, kaeni mbali nayo mashetani. Walikuwa ni malaika wangu huku, nikawalani, nikawabadilisha mili, nikawaingiza kwenye mwili wa nyoka. Na leo wako huko duniani, kwenye milima, kwenye mabonde, kwenye mabahari, kwenye anga, kwenye nyumba zenu, yanakuja kuvuruga maisha yenu. Mungu alikuwa anazungumza mambo haya, na nataka nikuonyeshe kwenye Biblia. Kwa wa kwanza kuzungumza kwamba mashetani yanaua na yapo na kueleza mbinu yanavyotumia kuwatesa watu ni Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka, wa Yakobo. Mimi leo nikitoka kwenye ufalme huu wa shetani, leo Yesu ameniweka huru. Yesu naye anasema shuhudia ukweli na ukweli utakuweka huru kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na ndio maana nashuhudia. Ila wa kwanza kufunua kuambia watu kwamba kuna manyoka ya mashetani yanayochinja na haribu ni Yesu. Nitakuonyesha kwenye Biblia. Kwa sababu kuna Wakristo wengi ukieleza haya mambo wanasema sasa unawahofisha watu. Bora ungemhubiri tu Yesu tu. Ya kazi gani tena kushuhudia? Wewe tulia. Tulia ndugu yangu mpendwa. Tulia. Huwezi ukapigana na adui humjui ukamshinda. Ili uishinde vita lazima ujue adui yako yuko wapi. Ndio maana Yesu anasema watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Na mimi hapa sishuhudii dunia nzima habari hizi kuwafundisha watu mashetani, hapana. Ninatoa siri za shetani, kujua jinsi shetani anavyochinja watu, jinsi majini yanavyoharibu maisha ya watu, ili watu wajue kwamba shetani ni mbaya. Watu wasimtegemee, wasiende kwa waganga, wamtegemee Yesu Kristo aliye hai kuwa ndiye Bwana na Mwokozi kwenye maisha yao. Tuna Wakristo wengi sana wanaabudu, baadhi yao wanaenda kwa waganga. Kapigwa maombi na mchungaji, anaona mtoto wake hajapona, anaenda kwa mganga. Na ukienda kwa mganga, mganga ni mtu anayetumiwa na vimapepo. Pepo ni nyoka. Unaenda kupiga magoti kwa shetani. Acha mimi nilikuwa shiamini nikwambie sasa kwa jina la Yesu. Wa kwanza kufichua habari hizi ni Yesu. Mpendwa, unaponifuatilia sasa, najua umeshachukua kalamu na daftari na kalamu. Tunapoenda kukuonyesha vita vya kiroho, nataka nikupe angalizo, nikwambie hivi: hatupigani na Mungu katika maisha yetu ya kufanikiwa. Narudia tena, hatupigani na Mungu wa Israeli katika mafanikio yetu. Sisi tunapigana na shetani. Shetani ndiyo aliyopo hapa majini, ndio tunaopigana nayo hapa duniani. Yanaleta upinzani wa kuzuia shamba lako lisitoe mazao. Ukilima shamba yanatoka wadudu. Shetani ndiyo ambaye anazuia maisha yako, amekupiga ulemavu. Shetani ndiye amekupofusha macho, sio Mungu. Shetani ndiye amekukausha hayo maisha ulionayo. Shetani ndiye amekuzuia usiolewe. Leo kwenu kila mwaka wanakufa watu, wanasema pole, ni mpango wa Mungu. Mungu ndiye amekuwa. Maandiko hayasemi Mungu ametuumba tuende mbinguni haraka haraka hivi unavyofikiria. Mungu ametuumba tuwe na uzima milele, lakini uzima tunaanza nao kufurahia tukiwa duniani. Tena ukisoma Agano la Kale, watu walikuwa wanakaa miaka mingi duniani. Wakina Ibrahimu uzao wao watu wanakaa miaka 500, miaka 600.
Unakufa haraka haraka, unaenda wapi? Hata Mungu aliyekuumba anakushangaa. Anasema huyu jamaa anaenda wapi huyu? Huyu mimi sijamuita huyu. Mungu ametukirimia duniani kama watoto wake tufaidike duniani. Akatuwekea vyakula vya kila aina tufaidike, tuishi kwa miaka mingi duniani. Maandiko yanasema tena si kwa kuishi tu, tufurahie hata vile vitu alivyoviumba, alivyotuumbia, tupate neema ya kumshukuru. Leo wewe kila mwaka unazika, kila mwaka unazika watu, halafu watu wanakuja wanasema pole, umefiwa, ni mpango wa Mungu. Mbingu zinalia, mbingu zinakusaidia kulia mama yako amekufa. Mbingu zinasaidia kulia wakati unapolia kaka yako amefariki, mbingu na zenyewe zinalia, zinahuzunika. Wakati unalia mama yako amefariki, unahuzunika, mbingu zinalia, ardhi zinalia, malaika wanalia, mbingu zinasikitika. Kama isingekuwa hivyo, Yesu asingesema watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Wanaangamia, wamekosa maarifa. Maarifa ni neno la Mungu linalompa mtu macho ya nuruni kutambua ufalme wa giza na ufalme wa Mungu. Kwa hiyo si kila kitu Bwana alitoa ametoa. Si kila kitu mtu anafiwa watu wanasema ni mpango wa Mungu. Sasa nataka nikuingize kwenye milango hii kwa muda mfupi, ujue aina mbalimbali za adui yako. Adui yako mjue. Unapigana vita na kitu usichokiona chenye kinakuona, lakini kinaitwa kinani, kinakaa wapi? Na pia kumbuka, usisahau kwamba Mungu ndio wa kwanza kutufunulia adui, adui yetu anayetupa mateso, anayetupa mateso hasa kwa watu ambao hawajaokoka. Mateso ulionayo, kuna roho inayopingana na wewe. Nenda kitabu cha Ufunuo. Kama unaandika utaandika vita vya kiroho. Nenda Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7. Mimi nimekwisha kufika Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7. Kama una kalamu utaandika na daftari, kama hauna, Mungu akupe neema kusikia. Maandiko yanasema, angalia hii vita imetokea wapi duniani. Tunaanza kuangalia vita imetokea duniani. Anasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Mpendwa, nasikia msukumo kukuombea napoenda kutaja hizi aina za roho. Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa mbingu na nchi, naachilia baraka juu ya watu hao ambao wanaenda kusikia ujumbe unaosema vita vya kiroho. Naomba ukawabariki na ukawape neema. Tunapoingia kwenye Biblia sasa, tunaenda kupewa macho ya rohoni katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Kila anayesikia Mungu akapate kufunguliwa kwa damu yako iliyotoka msalabani, ikawafungue watu na kuleta ukombozi. E Mungu, achilia, nafungua fahamu zao, nafungua fahamu zao, naachilia hekima, naachilia Roho Mtakatifu ndani yao, awape neema ya kusikia, ili Bwana wanaposikia wakapate imani itakayotengeneza uumbaji mpya kwenye maisha yao, na kila aliyekuwa haamini akapate neema ya kukuamini Yesu Kristo hai. Kupitia habari hizi Mungu, kila mmoja akakukimbilie wewe, nao wanapokimbilia umeahidi kuwapokea katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Pokea baraka za Mungu, amen. Mpendo, unaponisikia, tumeona katika Biblia maandiko yanasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na yule malaika wakapigana na yule joka. Nini maana yake? Mungu alimfunulia habari hizi Yohana akiwa kwenye kisiwa cha Patmo. Yohana akiwa kwenye kisiwa cha Patmo, Mungu alimpa neema. Kwenye kisiwa kile kilikuwa ni kisiwa katikati ya bahari. Sasa ametupwa pale kwenye kile kisiwa, na ilikuwa ni vita kubwa Yohana alikuwa nayo kwa sababu ya kuhubiri Injili. Sasa Mungu akamfunulia vita hiyo unaiona Yohana imeanzia wapi? Mbinguni. Kwa Mungu akamfunulia Yohana. Na wakati anamfunulia, anasema Yohana anasema kulikuwa na vita mbinguni, anamuona Mikaeli na malaika wakipigana. Maana yake nini? Kulikuwa na malaika anaitwa Lucifer. Huyu alikuwa ni mkuu wa malaika aliyekuwa anaishi mbinguni. Huyu malaika alikuwa ni malaika mzuri, Malaika mwenye sifa nzuri, malaika alikuwa na sifa ya uimbaji mzuri, alikuwa ni malaika mwenye umbo zuri, akiimba sauti yake inabadilika. Na huyu malaika alikuwa akiimba, malaika wanakusanyika, tarumbeta zinapigwa mbinguni. Sasa ile karama aliyokuwa nayo, kwa sababu malaika walikuwa na karama. Kuna malaika wenye karama za udaktari, malaika wenye karama za ulinzi, malaika wenye karama za uimbaji. Sasa huyu alikuwa anaimba vizuri. Wakati anaimba huyu malaika Lucifer, kiburi kikainuka, akataka kujifananisha pamoja na Mungu kuwa ni kitu kimoja na kukaa kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba. Mungu akamshusha yule malaika. Na alipomshusha, maandiko yanasema halikutoka mbinguni peke yake. Maandiko yanasema lilimeguka na theluthi ya malaika kutoka mbinguni. Yaani lilimegua, kuna theluthi ya malaika liliondoka nao kwenye uasi. Lakini tu sio hapo, kutolewa tu mbinguni ilikuwa ni vita kubwa. Vita ile ilikuwa toka, yanasema sitoki, toka sitoki, toka sitoki. Vita ikawa kubwa mno. Kwa vita tunaiona hapa duniani, ukisikia nchi fulani inapigana na nchi fulani, hii ni vita ilianzia wapi? Mbinguni. Ukiona umekamatwa kwenye chakula, ukila nyama ya mbuzi unakuwa mgonjwa, mwili unaumka, hiyo ni vita ilianzia wapi? Mbinguni. Ukiona unafanya vitu havifanikiwi, watoto wanakuwa kama wehu, hiyo ni vita, lakini imeanzia wapi? Mbinguni, ikashuka duniani. Na ninasema haya dunia nzima ijue. Futa yale mawazo ya kufikiri ni Mungu. Mtoto wako amepigwa ulemavu ghafla na kamezaliwa vizuri, halafu tunasema pole, ni mpango wa Mungu. Watu wanasafiri wanapigwa ajali, wana gari nzima wanakufa watu, watu wanasema ni mpango wa Mungu. Futa hayo mawazo. Kuna roho zinazofanya kazi usiku na mchana kuharibu maisha ya wanadamu, ambao ni mimi na wewe. Unatafutwa usiku na mchana, na lazima ujue kwamba hapa duniani si shwari. Hawa viumbe nitaenda kuonyesha, na Mungu ndio wa kwanza kufichua kusema mnakaa duniani lakini kuna nyoka yanoka kwenye milima, kwenye mabonde. Na mimi nilikuwa shehe, ndio nilikuwa nimekumbana na majini 99. Ndio maana nataka nitoe siri za hawa majini. Bwana asifiwe sana. Mungu alipomfunulia Yohana habari hii, maandiko yanasema baada ya kuwa lile jeshi sasa la malaika wameanguka duniani, maandiko yanasema yalishuka yakiwa na hasira. Ndiyo, yalishuka yakiwa na hasira ya kutolewa mbinguni. Na hii hasira iangalie, nenda mstari wa 12. Shuka hapo chini. Ufunuo huo sura ya 12 mstari wa 12. Anasema Mungu anamwambia Yohana, anasema kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Sikia nikwambie, maandiko hayasemi yalishuka na furaha. Maandiko yanasema yalishuka yakiwa na hasira kubwa. Sasa jiulize, hii hasira imetoka mbinguni, yanashuka na hasira. Hasira ni ya nini? Ni ya kutolewa mbinguni, kwa sababu mji wa mbinguni ni mji mzuri kuliko duniani. Na haya majini yaliposhuka na hasira, Mungu kwa kuiona ile hasira ya wale majini akamtahadharisha, akajifunua kwa Yohana. Na si kwa Yohana tu, hata ukisoma kwenye Agano la Kale utaona Mungu ameshazungumza sehemu nyingi kwa manabii tangu Agano la Kale juu ya habari ya hawa mashetani. Mungu anasema ole wa nchi yameshuka na hasira, mkae mbali na hao. Kwa hiyo Mungu wa Israeli, wa Ibrahimu, wa Isaka, wa Yakobo alikuwa anatutahadharisha tukae mbali na hao viumbe, kwa sababu asipatikane mwanadamu wa kuyategemea, kwa sababu kazi ya Ibilisi ni kuchinja na kuharibu. Mungu akamfunulia Yohana na kupeleka Ufunuo, nenda Ufunuo sura ile ya 13. Ufunuo sura ya 13 mstari ule wa kwanza.
Mungu akamfunulia tena Yohana. Hii ni sehemu nyingine ya pili, Yohana anaona mafunuo. Mafunuo yako mengi sana kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Na ndio maana kitabu cha Ufunuo wa Yohana kinaitwa Ufunuo wa Yohana. Kwa maana ni mambo ambayo Mungu alikuwa anayafunua kwa Yohana. Anamfunulia kuona habari ya mashetani. Anamfunulia kuona jeshi la mashetani linavyopigana kuharibu maisha ya wanadamu, jinsi yanavyojipanga kwenda kupigana na watakatifu wa Mungu ambao ni wewe uliyekwisha kuokoka na wale ambao hawajaokoka. Yanavyojipanga jinsi ya kumwaga damu za wanadamu, yanapanga kufanya vita na wanadamu, sio Mungu. Na ngoja nikuonyeshe